Serikali hana haja na kukidnap wale wanapinga serikali. Because tunajua mna waste time, ikifika wakati wa election tutawagonga 10-0. So wewe umejikidnap, umekaa kwa nyumba almost 2 weeks, ati unasema polisi amekushika na polisi hajui mahali huko. So wewe leo ndio unatoka ati unasema ati my friend, yaani nyinyi hamna kazi ya kufanya nyinyi watu opposition. Hii sio vile inatolewa serikali. Serikali kama unataka kutoa serikali, wewe tafuta kura. Na tunajua tuko na numbers. Nataka niwaambie wale wanapinga serikali, haswa wale kutoka Central. Nyinyi mlipiga hii serikali lakini mliaria. Tunataka kudili na nyinyi. Mjikidnap hata yote watu wa Central muende. Mchukue Gachagua mweke kwa nyumba. Mjikidnap. Hatuna shida. Kama nyinyi mnaweza chukua kijana mweke kwa nyumba, ati mnasema ati serikali imeshika. Ati sisi. Hatuna haja na nyinyi bwana. Nyinyi watu wadogo zaidi. Gachagua ni mtu kidogo. Hii group ya kina Kalonzo ni watu wadogo sana kwa Ruto na Raila. Sisi kama serikali tuko imara na tuna maneno mingi na kazi ndio tunachapa saa hii. Saa hii si saa ya siasa. Siasa ikianza, tutoe vitu za kazi chini, tuanze siasa, ndio mtajua William Samoei Ruto ako na numbers. So mkuje kutuambia hapa mara mara, hiyo ni mbaya sana. Wacha bwana. Ndio fanye kazi yako wewe kijana. So kata. So acha nikwambie ndugu yangu. Wacha mambo ya kujikidnap. Wewe ni mtu ambaye umeenda shule, wacha hiyo jinga. Kama unatafuta kura, unatafuta Gachagua kura, tafuta Gachagua kura na amani. Wacha mambo ya upuzi. Hii mambo ya upuzi wachana nayo. Hatuwezi kubali wewe ufanye kazi ya kujikidnap atuharibu jina la serikali. Nataka niambie Murkomen, wewe ndio CS ambaye anafanya kazi mzuri zaidi. Huyo kijana ashikwe sasa apeleke kotini. Hatutaki wale wanakuja kuharibu jina la serikali. Hatuwezi kubali. Mimi nasema kama engineer, kama unajua kwa serikali na unafanya vibaya utashikwa. Kama pia huyu ako opposition huyu amejikidnap anaharibu jina la serikali, inaonekana kama serikali ina kidnap watu. Shika. Shika huyu kijana apeleke kotini, aende aseme alikuwa wapi. Ndio tujue ukweli. Lakini tukipuuza tu kama serikali, hao watu watakuja kunyanyasa sisi hapa mbele. Wanajikidnap, wanakaa mahali, serikali imekidnap mtu. Wanajikidnap, wanakaa pale, serikali imekidnap mtu. Hatuwezi kubali tena hii Kenya hii kujikidnap na unakuja kujibu huyu kijana shikwe, ndio watu wengine pia waone kumbe serikali iko serious. Leo tumeona Ojwang amepelekwa nyumbani. Amepelekwa nyumbani, wananchi wamekaribisha Ojwang vizuri. Lakini ile kitu mbaya nimeona Homa Bay. Hamwezi toka muende muchome police station. Hiyo ni tabia mbaya. Hizo tabia kutoka huko Central wachana nayo. Hiyo ni tabia mbaya mlifanya. Hakuna haja. Polisi ni ndugu yako. Sasa wewe unatoa hapo unaenda kutoa police station. So mimi nataka niambie hao vijana wanaita Gen Z. Hata sisi tuko hapo. Lakini vitu ambavyo mnafanya ndio mbaya. Hiyo si vile watu wanafanyanga huko nyumbani watu wakilia. Hapa sasa hivi tunaomboleza Ojwang, ni uchungu. Wale walio Ojwang tunataka serikali atusaidie na ilipatikana. Ni huyu na huyu na huyu. Uchunguzi unaendelea. Kwa nini mnatoka mnaenda cho police station? Hatuwezi kubali watu wakuja waharibu mali ya serikali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, wacha kukua soft, kuwa strong. Kuwa kama Moi. Because sasa wao watapata nafasi kama Gachagua na grupu yake wameanza campaign, wanajifanya ati wako na kifua, wanapiga kifua. Wameanza campaign. Wameanza campaign Kenya hii. Wameweka Kenya imekuwa campaign mood. Haya, hapana. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Sasa hii tukiingia sisi tukiingia siasa hawatakubali. Because sisi tunapiga siasa zaidi kuliko hata hao. Wangoje siku ya sasa ikifika, tumenyane kwa kiwanja. Ya mwisho. Sasa hii nimeona watu wanasema oh, leo alikuwa.